Kuna reki ile nyingine iliyoondoka juzi pia inapamba, nafikiri itafika. Mimi naitwa Focus Makoe Sahani, ni mkurugenzi uendeshaji shirika la reli, lakini nimekuja kwa niaba ya mkurugenzi mkuu kwa ajili ya kuja kuona hali halisi ya Mpanda, pamoja na kwamba jitihada tumeendelea kutoa mabehewa, lakini nimetumwa na mkurugenzi mkuu Bwana Masanja Kungu Kadogosa kwa ajili ya kuja kusimamia hili zoezi la mzigo wa Mpanda. Tumeleta behewa 40. Behewa 40 ni sawa na tani 1600. Kwa maana hiyo leo tutapakia na mabehewa mengine yanakuja kwa ajili ya zoezi hili. Hili ni zoezi endelevu mpaka mzigo utakapokuwa umekamilika.
Jamani, tumekagua mabehewa yako 40, ni kweli, kwa ajili ya sisi wanampanda tuliopendelewa sana na shirika la reli. Kweli lazima tuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi ambavyo inawatendea wananchi wake. Kwa hiyo ninaomba kila mmoja aliyepo mahali hapa anayesikia sauti hii awe mlinzi wa amani, awe mlinzi wa kifaa cha reli, awe mlinzi wa mataruma yetu. Kila mwananchi ana wajibu wa kulinda vifaa tulivyo navyo.
Kwa majina anatambulika kama Eusebia Misana, mfanyabiashara kutoka eneo la Kahama, eneo la Kagongwa. Mabehewa ya kite katika mizigo ya chakula, kwa sababu watu wengi wana uhitaji wa chakula, na hapa tulipo mizigo iko nje. Majuzi hapa mvua ilivyonyesha, watu tulikimbizana kama watu tusiokuwa na akili. Nilikuwa naomba kama shirika tutoe chakula kilichoko nje kwa ajili ya mahitaji ya watu kule. Watu hawana vyakula na vyakula vinazidi kule kupanda. Hapa watu tumenunua mizigo kwa bei kubwa na inazidi kukaa. Watu tunaishi guest, tunakula hoteli, pesa tunazotumia ni nyingi. Kwa hiyo tunajikuta watu tunaathirika kwa njia mbalimbali. Tunaomba shirika kama shirika lizingatie kutoa kwanza vyakula.
Naitwa Mwanamakanga Kefa Mabala, niko Shinyanga mjini, ni mkulima na pia mfanyabiashara. Shida inajitokeza, wanakuja watu wamevaa vizuri, wanaandikisha mabehewa zaidi ya 8 na hana hata mzigo mmoja. Ni shida kubwa ambayo imeleta shida katika ofisi ya station master ambayo nimeiona kwa macho yangu. Wakipata yale mabehewa wanayauza bila kupapasa macho, wanauza zile behewa hapa, wanaharibu shirika zima la reli. Na rushwa ni adui wa haki, hatuwezi kuendekeza rushwa. Vijana wameharibu shirika hili, wanalipeleka kubaya. Wale wanaokuja kuandikisha hawana mzigo, wanaliharibu shirika kwa kweli. Naumia, naumia kwa sababu nimeona kwa macho yangu. Afadhali ubadilishe utaratibu basi, ikiwezekana watu walipie kabisa kabisa behewa ilipiwe, alafu baadaye apakie. Mabehewa yanakuja, mgawaji ni master na wafanya biashara ni sawa na nyumbu. Wakiona kwamba mambo yamekuwa magumu, wanajitupia tu kwenye mto Mara, hata kama waliwe na mamba wanakwenda. Kweli kabisa.
Waendelee tu kukamata mabehewa wakati huna mzigo. Kwa taarifa yenu, tunafuatilia shughuli yote kama ambavyo tumefuatilia kuleta mabehewa na tutafuatilia jinsi mtakavyopakia kwenye mabehewa. Sasa wewe zuia mabehewa tu, tukutie mkononi, utalijua jiji.
Na mimi niungane na wananchi, rushwa ni adui wa haki, hatutakiwi kupokea wala kutoa. Tunaomba nyie wakanda na taifa msimamie, mtu alipie kwanza behewa lake. Hakuna mtu kupewa behewa bila kulipia. Na hili ninalitoa ni agizo kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Katavi. Kwa hiyo naomba niseme wazi kwamba pamba ikinyeshewa ni hatari kuliko maelezo. Afadhali mahindi utasafisha ule, lakini pamba ni kwamba ndio imekwisha. Kwa hiyo naomba ibaki kama ilivyo. Mabehewa mengine kesho kutwa yanaingia, yataingia mpaka mizigo yote ihakikishe imetoka. Kwa hiyo mabehewa 30 yatasafirisha chakula, mabehewa 10 yatasafirisha pamba. Naomba hilo lisimame kama ilivyo.